Baada ya Aziz Andabwile kutokuwa na maelewano kati ya Young Africans, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Ahmed Ally amesema, nimesikia kesi ya Andabwile kuwa anadai nyuma mwiko pesa ya usajili. Ni aibu kwa karne hii klabu kuwa na kesi kama hizo, tena klabu inayojinasibu kuwa na viongozi wa kisasa. Huu ni mwendelezo wa unyanyasaji kwa wachezaji hasa wazao ambao bahati mbaya wamekuwa waoga kudai haki zao. Andabwile ameamua kujivika mabomu na kuwashtaki waajiri wake. Asingefanya hivyo angedhulumiwa mchana kweupe. Kila klabu inadaiwa, lakini kwa nini nyinyi sana? Halafu ni kwa nini wachezaji wa kibongo pekee iko namna mnawachukulia poa na kuwadharau? Kama Andabwile ana muda mrefu klabuni na hajawahi kulipwa, maana yake waliosajiliwa msimu huu wamekopwa na hakuna uwezekano wa kulipwa mpaka waende kushtaki. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zilifika mezani ni kuwa wawakilishi wa kiungo wa Young Africans Aziz Andabwile wamefungua rasmi kesi TFF wakidai fedha za usajili sign fees ambazo hadi sasa hazijalipwa na klabu hiyo. Kesi hiyo itasikilizwa Alhamisi Novemba 13, 2025 katika ofisi za Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Meneja wa Andabwile Bwana Hilary alithibitisha kupitia kituo cha Crown Sport kuwa ni kweli mchezaji huyo hajalipwa fedha zake tangu aliposaini mkataba wake na Young Africans. Ni kweli kabisa Aziz Andabwile hajalipwa fedha zake za usajili na tumefika hatua ya kisheria na kesi yetu itasikilizwa kesho TFF, alisema Bwana Hilary. Tukio hili limeibua maswali mengi kuhusu uaminifu wa Young Africans katika masuala ya mikataba na malipo, klabu ambayo imekuwa ikihusishwa mara kwa mara na malalamiko ya wachezaji wanaodai fedha zao. Mashabiki na wadau wa soka wameonyesha kukerwa na tabia hii ya kudaiwa kila mara ya klabu kongwe kama Young Africans, wakitaka TFF ichukue hatua kali kuhakikisha wachezaji wanalipwa haki zao kwa wakati. Ni aibu kwa klabu kubwa kama Young Africans kuendelea na tabia za kudaiwa. Hawa wachezaji wanatumikia timu, wanastahili kulipwa haki zao, ameandika shabiki mmoja mkongwe wa Yanga, Esri Saidi. Na hili limeleta gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii ambapo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Ahmed Ally amelivalia njuga swala hili kweli kweli. Kupitia kwa mchambuzi Nasibu Mkomwe alisema uongozi wa Young Africans baada ya taarifa za kuto kumlipa fedha zake za usajili kiungo Aziz Andabwile, muda huu leo Novemba 12, 2025 wamemlipa fedha zake ili aondoe kesi TFF. Chanzo changu kimenithibitishia ni kweli kiungo Aziz Andabwile muda huu amepokea fedha zake. Hata hivyo, afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe amesema Aziz Andabwile haidai klabu ya Yanga. Msimamizi wa Aziz Andabwile Bwana Hilary amesema Andabwile anaidai Young Africans na kesi iko TFF. TFF kupitia idara ya sheria wamethibitisha kuwa kesho kuna kesi ya madai kati ya Andabwile na Young Africans. Baada ya msemaji wa klabu ya Young Africans na wengineo kumjia juu Nasibu Mkomwa, Ahmed Ally akaingilia kati sakata hili na kusema kuwa Shujaa Nasibu Mkomwa, asikutishe yeyote, umetimiza wajibu wako kama mwandishi wa habari. Hawana uwezo wa kukufanya chochote zaidi ya mipasho ya Instagram. Endelea kutimiza wajibu wako bila hofu wala uoga, na katu usiyumbe. Kama kuna mchezaji mwingine anawadai, toa taarifa leo mapema. Nchi haitakiwi kupoa. Na hii ni Neli TV, endelea kutufuatilia pia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Niliyekuandalia na kusomea taarifa hii ni mimi Liz wa Sport Hadi wakati mwingine, bye bye.